Pokea. Wewe unapokea upendo wa Baba kwa njia gani? Kwa njia ya imani. So cha kwako ni kupokea upendo wa Baba kwa njia ya imani ndani ya Kristo. Then wewe baada ya kupokea unaachilia kwa watu wengine. Lakini sasa kinyume na hicho, watu wanatafuta kupenda watu na bado hawajamwamini. Hawajapokea ile chanzo. Maana kiini chaza. Kiini hawana kiini. So wanatafuta matokeo. Utapataje matokeo? Utapataje avocado na huna mti wa avocado? Utavunaje mahindi na hukupanda mahindi jamani? Ulipanda maharagwe. Unadhani una expect utavunaje mahindi? Sasa hauna upendo wa Baba, alafu unataka kufikiria unapenda. That's why utapenda kwa hisia. That's why utapenda kwa feeling. That's why mtu asipokufanyia kile ambacho unataka akufanyie hautampenda. That's why ukifika mahali utakuta mpendo wako unadidimia ndani yako. Maana hauna chanzo, hauna kiini, hauna hiyo mbegu ya kurelease upendo. Cha muhimu hapa ni kupokea kwanza ili ukaweze kufanya nini? Kuachilia. Na kupokea huku ni katika imani ndani ya Kristo, katika kazi timilifu ya Kristo kwa msalabani. Hallelujah.
Amen.
That's the thing. Nimesema kwamba jina la mwana wa Mungu, ukisikia hilo jina ni kazi ya ukombozi, kazi timilifu ya ukombozi wa mwanadamu. Hiyo nimeisema. Na nikasema kwamba kipimo cha kumheshimu mwana ni kumheshimu Mungu. Kipimo cha kumheshimu mwana ndicho kipimo cha kumheshimu Mungu. Kipimo cha kumpenda mwana ndicho kipimo cha kumpenda Mungu. So ikiwa umpendi mwana, hauwezi kumpenda Mungu. Ikiwa umwamini mwana, haumwamini Baba. Ikiwa umheshimu mwana, haumheshimu Baba. Ikiwa hauna upendo na haupendi mwana, haufanyi nini? Haumpendi Baba. Kwa maana amesema hii ndiyo amri kwamba tuliamini jina la mwana. I think ilikuwa 3. Ilikuwa 3, John 3. Mahali ambapo tulisoma. Alisema hii ndiyo amri. Hii ndiyo amri ya kwamba tuliamini jina. Sasa hiyo. So kwa nini natangulia na hii jina? Maana kwa mfano sasa anajaribu kusema hii ndio amri. Sasa ukimpenda by the way, hizi vitu zimegawanyika. Amri za Musa, Torati ya Musa is divided by iko mara mbili. 10 commandments. Ni sawa? Kwa mara mbili. Ninaposema hivi kwa mara mbili. First four commandments za Musa ni Mungu, ni uhusiano, ni katika upendo wa Mungu, wa mtu na Mungu. Hii zingine kutoka 5 mpaka 10 ni upendo kati ya mtu na mtu. Si kama tunapa, si kwa Exodus 20. Tuone vile nazungumza, mtu siafike huko. Ili tuone amesingawa aje. Exodus ni 20 I think. Anasema sasa hizi ili uelewe na hizi ndizo sasa. Kwa mfano sasa ukiwa na hizi mbili umetimilisha amri. Nataka tuone kama kweli kabisa tumetimiliza amri ama hatujatimiliza. Maana anasemaje? Hii ndio amri ya kwanza. Amri ya kwanza ndio hii. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako nini na nini na nini. Alafu anasema na ya pili ndio hii inafanana ile. Au kwa ni Mathayo na Marko. Na ya pili ndio hii. Mpende jirani yako. Sasa hapo alikuwa anazungumza aje? Hizo sheria alipopeana. Musa anasema aje? Ya kwanza usisome explanation. Wewe soma tu mahali ambapo imeandikwa.
Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni uhusiano wa mtu na mwanadamu. Sisi kama tunapata. Usiwe na Mungu mwingine. Maana Mungu mwingine ni wewe, ni yeye tu pekee. So anazungumza kuhusu hiyo inazungumzia mtu na Mungu.
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Hiyo unasikia sasa, hiyo ni ya pili. Anasema sasa usikuwe na miungu mingine ila yeye. So anazungumza tu kati ya mtu na Mungu. Kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu. Ya tatu inasemaje? Endelea.
Anasema usilitaje bure jina la Bwana.
Usilitaje jina la Bwana. Sababu ulitaje jina la Bwana kwa mfano sasa kutokutaja jina la Bwana bure ni kufanya nini? Unapomwamini wewe utaje jina la Bwana bure. Hiyo sheria maana tumepata kuona kwamba Jinsi ya kumpenda Mungu. Utampendaje Mungu? Hizi sheria utazitimilizaje? Usitaje jina la Bwana. Ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato kuitakasa.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Unaona sasa, hii ni mambo ambayo ya mtu na Mungu. Si kama tunapata. So anasema ukumbuke Sabato. Wewe ambao ukiwa ndani ya Kristo, Mathayo 12 mahali kuna mahali anawaambia, anasema na mwana wa Adamu ndio mwenye Sabato. So wewe ukiwa kama umeamini hata Sabato umetimiliza ndani yako ama imetimilika ndani yako. So hiyo ni amri ya kwanza. So hii imehusisha amri ya kwanza. Maana amesema amri ya kwanza ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. So sasa hii ndio Musa alikuwa anazungumza, akazingawa hivi. Then ya tano inazungumza. Alafu akasema na ya pili ndio hii inafanana ya kwanza. Ufanya nini? Mpende jirani yako.
12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana.
Unaona sasa hiyo ndio inahusisha nani? Mungu ako hapo. Mungu hayupo hapo. Wewe umeshamaliza, ameshamaliza Mungu na mwanadamu. So amebaki na mwanadamu na mwanadamu. Ambapo Mathayo ametuambia na hata Marko ametuambia pale ya kwamba ya pili ndio alianza na ya kwanza. That's why nimesema ya kwanza ndio chanzo, ya pili ni matokeo. So ameanza na ya kwanza, na hata wale ambao walikuwa Mathayo na Marko ametuambia ya kwanza ndio hii. Ni Yesu mwenyewe anazungumza, ya kwanza ndio hii. Alafu na bado anasema na ya pili nayo inafanya nini? Inafanana na ya kwanza. Mheshimu baba yako. Hiyo ni mtu na mtu. Hiyo ina relate mwanadamu na mwanadamu, haihusishi Mungu hapo. Ya nyingine ya sita inasemaje?
Usiue.
Usiue. Kwani utaua nani? Aui Mungu. Huwezi ukaua Mungu. Sasa inahusisha mtu na nani? Na mwenzake. Usiue. Unaua nani? Uue mwenzako.
Usizini.
Usizini. Kwani unazini na nani? Hauwezi ukazini na Mungu. So Mungu ametoka pale, maana amri ya kwanza, za kwanza zile nne zilikuwa zinarelate mtu na Mungu. Sasa hizi zingine zinarelate mtu na mtu. Usizini.
Usiibe.
Usiibe. Unaibia nani? Huwezi ukaibia Mungu. Wale ambao wanasema kwamba unaweza ibia Mungu, huwezi ukaibia Mungu. You cannot rob God because huwezi ukamwibia. Unaibia mwenzako. Sasa nikikuja nichukue kiatu cha kwako, nimechukua cha Mungu. Sijaibia Mungu. Kwa hivyo wanaposema mambo na kutoa sijui nini, wanasema ndio unaibia Mungu, hiyo ni uongo mtupu, hawajaelewa na hawana ufahamu. Usiibe.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Alafu na usitamani, hiyo ya mwisho.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Sasa hii imegawanyika katika mambo mawili. Ukileta kwa pamoja iko two into two parts.
Alafu ukiangalia kwa umakini, hana adhabu, yani hajasema ukiiba ili
Kuna adhabu unayo. Hajasema hata baidha, hata hakuna adhabu. Hata hajapeana maagizo mengine, maybe hata ukiiba. Si unajua already nikikuibia Matthew, ulikuja niibe simu yako jamani. Nimekosea Mungu na nini? Nimekukosea wewe. Sasa maana mimi nishamalizana na Mungu. Kwa mfano nimehesabu servant, sijataja jina lake bure. Sasa hii mambo ambayo alikuwa anawazungumzia pale ilikuwa ina relate nao. Ndio sababu hawezi kutaja ghadhabu ya Mungu kuhusu ukifanya hizi. Maana hizi ni za wanadamu kwa wanadamu. Kwa mfano kama nimekuibia ili wewe tusisumbuane, nahitaji aidha nirudishe ama nikuje nizalimishe kwako ufanye na mimi chenye unafanya, ama kama ni adhabu nipe. Si kwa Mungu. Sasa wewe anazungumza, anasema ana relate mwanadamu na mwanadamu. I wanted you to know that hizi amri mbili ndio sababu alisema aje. Si kama kuna mtu anaweza kimbia pale kwa Mathayo. Si Mathayo ama ni wapi? Pale tulianzia. Ili tuone alisema aje. Ili tuone alisema aje.
Matthew chapter 22.
Ya mwisho mahali ambapo anasema katika hizi mbili, Torati na manabii, hapo ndio nataka. Umetimilika. Inayo inategemea hii.
Taanzia mstari wa kama acha nisome iko 40. Anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Meaning kwa njia fupi, katika kuandika Torati Musa aliandika kazi ya ukombozi wa mwanadamu. All katika kuandika Israeli aliandika habari za nini?
Za upendo. Simple. That's why alisema. So hata manabii, kile ambacho manabii waliandika, waliandika wakitoa kwa Musa. That's why anasema katika torati hizi mbili hutegemea, ama manabii, torati na manabii hutegemea hizi mbili. Na tukaona sasa ili tuelewe zinategemea hizi mbili, amekuja akaziunganisha katika zile torati 10. Anasema hizi za kwanza amezitenga vipande viwili. Moja inahusiana na mwanadamu na Mungu. Hiyo nyingine ni mtu na mtu. Sasa akakuja akasema mpende ya kwanza, mpende jirani yako kwa moyo, Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako. Alafu anasema na ya pili ndio hii. Inafanana gani? Maana kwa nini inafanana? Kwa nini inakaribiana? Kwa sababu inahusiana na upendo. Katika upendo huwezi ukaibia jirani yako. Kwa upendo huwezi ukazini na mtu. Kwa upendo huwezi ukashuhudia mtu uongo. Katika upendo huwezi ukatamani. Hiyo ndio anamaanisha. That's why alisema ya pili inafanana na ya hii. Mpende jirani yako. Tuko sawa? Mpende jirani yako. So hizi ndio sababu anasema hizi mbili zinategemea. Maana Torati na manabii zinategemea hizi mbili. Tumeona kwamba zinakamilika. So manabii kile ambacho waliandika, waliandika kwa msingi wa Musa. Manabii waliandika kile ambacho walikuwa wanatoa mambo kwa Musa. Hawakuandika tu kwa akili zao. That's why anasema hata manabii walitegemea hizi mbili. So Musa ndiye alitangulia kuongea kuhusu. So kwa mfano, kwa njia fupi tunaweza sema Agano la Kale lilikuwa naongea habari za nini? Za upendo. That's the thing. Ni habari za upendo Agano la Kale. Tuko sawa? So kwa njia fupi kwamba Agano la Kale lilikuwa linaongea habari za upendo, ahadi. Na uelewe ilikuwa ahadi. Ilikuwa inazungumza kuhusu ahadi ya upendo. Hiyo upendo ilikuwa katika ahadi. That's why alikuwa anazungumza hivi. Sasa Yesu anakuja anasema hizi ni mbili, anazingawa zote mbili. Anaziweka kwa pamoja ili zikuwe mbili. So nisemeaje? Kwa njia fupi, kila muamini anampenda Kristo. Anampenda Mungu, I think. Sasa tutumie Mungu ili watu waelewe, maana tunauliza tunampendaje Mungu? Na tumeona kumpenda Mungu ni kumpenda nani? Mwana. Kumpenda mwana ndio kumpenda Mungu. Sasa hii point kifupi, kila muamini anampenda Mungu kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote na kwa hiyo ilizungumzwa pale. Kifupi, wherever a believer is, anapenda Mungu. Na yani no matter what he is doing or she is doing, anampenda nani? Mungu kwa nguvu zake, kwa akili zake na kwa moyo wake. Hallelujah. That's why nasema so kuimba vizuri ama kuimba ili mtu akwambia kuimbia Mungu na kuweka sauti nzuri na kurukaruka na nini ni ndio kumpenda Mungu. Kama hujamwamini hujampenda. Hii ni matokeo. Maana sasa muamini maana anapenda, hiyo ni result. Maana amependa Mungu kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa moyo wake na kwa mali yake. Kutoa sana haina maana kwamba unampenda nani? Unampenda Mungu. Maana Kornelio alitoa, lakini bado hakuwa anampenda Mungu. Maana hakuwa amemwamini Kristo. So mtu akwambia kwamba kutoa vizuri na kutoa ile nononono inadhihirisha upendo kwa Mungu, haimaanishi hivyo. Maana hata wale ambao hawajampokea Kristo, especially Wahindi wale, mtu anaweza kujenga msikiti peke yake, haina maana anampenda Mungu. Kuna watu mbele matajiri za hizi wanaendanga each and every week kuona children's, wanaenda children's home, wanatoa vizuri. Kuna wengine wanafadhili makanisa, anakuja anasema kanisa hili mnataka kanisa hili linatoshanaje? 730 by 70 ni ghorofa, anajisimamia peke yake, anaifadhili peke yake, lakini haina maana anampenda Mungu. Si kama maana ndio tumesema kwamba mtu anaweza kuambia kutoa ama kufanya hivi ndio kumpenda Mungu. Tumeona kwamba jinsi namna gani ya kumpenda Mungu, namna ambavyo anataka kupendwa. Kwa mfano, si unaweza wewe, kwa mfano sasa mtu anaweza toa fungu la 10 kabisa kabisa, achelewi kutoa fungu la 10, achelewi Kusimama na kazi ya Mungu, lakini huyo mtu anajua kwamba siku moja atahukumiwa. Hampendi Mungu huyo mtu. Huyo mtu kitu ya kwanza anafanya hayo mambo na sisemi kwamba anaposema anahukumiwa huenda hajapata habari, lakini kwa mwingine amepata habari kwamba hakuna hukumu, lakini bado anaamini kuna hukumu. Mimi huyo mtu bado hajampenda Mungu. So haimaanishi upenda Mungu anasema kwa nguvu zangu zote. Nataka kudhihirisha kwamba mimi napenda Mungu kwa nguvu zangu zote. Mimi kama vitu zinaenda, nataka kubeba spika mbili mbili, niwekeleeni hapa. Hata nikiumia nampenda. Nataka kudhihirisha nguvu zangu zote kwa kumpenda Mungu. Si kwa hiyo jamani. Si kwa hiyo. Lakini semi usifanye hivyo ama semi ni baya. Cha muhimu ni uelewe jinsi namna ya kumpenda Mungu, namna ambavyo anataka kupendwa. Haleluya. That's the thing. Sasa kubeba hizi already wewe muamini haimaanishi hii ndio inadhihirisha unampenda. Already wewe ulishamwamini na upendo wake uko nao ndani yako. So kubeba hiki ni results, ni matokeo ya kile ambacho kiko ndani yako. Si kama tunapata. Waefeso 1:5, 15. Waefeso 1:15. Ephesians 1:15. Nasemaje?
Waefeso 1:15 tutasoma. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote.
Ni hivyo. Anasemaje? Tuli apate habari kwa imani yenu. Sasa kwa imani wako na upendo kwanza kwa nani? Kwa Mungu. Alafu na pendo lenu. Anasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Unaona sasa anamaanisha nilipopata kwamba, nilipojua kwamba mnampenda Mungu kwa nguvu zenu, kwa vitu vyote. Alafu na anasema, alafu anaongezea anasema na pendo lenu kwa watakatifu wote. So aliye ndani ya Kristo, muamini yote ako na pendo kwa watakatifu wenzake. Haijalishi aumpei kitu ama nini, uko na upendo. Unajua shida ni perspective ya mwanadamu. Na ndio nasema sasa shida ni watu wasipokaa katika mkao wapate kufundishika, wakae katika shule, watajuaje upendo wa Mungu na unakaaje? Maana sasa kwa mfano mtu anaona kwamba ni ngumu, lakini hataki kuwa katika mafundisho, hataki kuwa katika shule. Lazima ukae shuleni na ufundishwe na usikize na utie bidii. So nasema kwa imani, katika imani yetu na pendo lilo nalo kwa watakatifu wote. So mwenzako akuja akwambia nakupenda, hata akikupigia simu akwambia I love you my brother, I love you my sister. Hapo anaanza kusema sasa huyu ananiambia nakupenda, hata nilimuomba 500 juzi hakunipea. Maana hujui upendo, hujui upendo wa Mungu unavyokaa. Hii ndio perspective ya mwanadamu. Kwa mfano, ndugu Mike ananipigia ananiambia I love you my brother. I love you so much my brother. Alafu na juzi hapa nilimwambia anikopeshe 50. Nilikuwa naenda kulala njaa akaninyima. Alafu mtu ananiambia ananipenda. Si ananipima akili. Anipimi akili. The problem is that only we don't know the love of God. What it means. What it means when we speak about the love of God. Hiyo ndio sababu perspective zetu, akili zetu ziko na jinsi na kuelewa upendo wa Mungu, namna ambavyo unavyopokelewa ama unavyokaa ndani yetu. Tumsifu Yesu. So Paulo anaposema kwamba aliposikia, tangu aliposikia imani yenu kwa Bwana wetu Yesu Kristo na pendo kwa watakatifu wote. Already anamaanisha hao watu wameweka imani kwa Baba, meaning wanampenda Baba kwa nguvu zao zote, kwa akili zao na nini. Alafu na kwa watakatifu wote. Maana alisema na ya pili ndio hii. Si kama tunapata. Wakolosai 1:4.
Wakolosai 1:4 Tasoma, anasema hivi: Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu
Inasemaje? Unasikia? Tangu tulipo, yani anadhihirisha kwamba anapozungumza hivyo jua anaambatisha na upendo. Sasa ni venye ambavyo amesema na imani kwa watakatifu. Maana hatuweki imani kwa watakatifu. Sasa lazima anasema maana chanzo ni imani kwa Kristo ndio kumpenda. Then ya pili ni matokeo. Baada ya kumpenda Mungu kwa imani yako unaamini upendo wa Mungu unakaa ndani yako, una release to the people. That's why usiconfuse anapotumia imani kwa Yesu Kristo alafu napendo. Anasemaje?
na upendo mlionao kwa watakatifu wote.
Unasikia? Na upendo mlionao kwa watakatifu wote. Maana anajua kwamba kama hawa ni waamini, anazungumza na waamini, tuelewe hivyo. Wakolosai ni waamini. Paulo anazungumza na waamini. Hawa ni waamini. So anajua nini maana wamekwisha amini, wamempenda Mungu. Na bado kama wamempenda Mungu, hata watakatifu wanawapenda. Unajua uzuri wa maandiko unajitafsiri wenyewe. Unajua mtu akisikia aanze kusema sasa na huyu ameanza kurudi zako Torati kabisa, ameanza kufundisha sheria za Torati. Well, lakini sasa cha muhimu ni usikize kile ambacho kinazungumzwa. Philemon, eh? Inaitwa Philemon ama ni naitango venye inaitwa Philemon. Philemon. I think iko na chapter 1 tu. Soma 4 na 5.
Filemoni 1:4-5 nitasoma. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako
Unasikia nikisikia habari za upendo wako
na imani ulionayo kwa Bwana Yesu
na imani ulionao kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
na kwa watakatifu wote.
Umemaliza? Unasikia? Anazungumza imani na upendo. Kwa sababu gani? Imani ndio inaleta upendo, na upendo huu ambao ni watakatifu unapatikana kwa watakatifu ni chanzo cha imani. Sasa anatumia imani na upendo ule.
Naomba nisome tena, maana hilo jina na huwa linatumika pia kama kielezi, maana mara mingi imetumika kama kielezi zaidi ya kiunganishi. Kwa hiyo tasoma hiyo mstari wa 6, yaani mstari wa 5, nikitumia hiyo na kama kielezi.
Nasemaje?
Anasema, nikisikia habari za upendo wako, ndiyo imani ulio nayo kwa Bwana Yesu, ndiyo ama na kwa watakatifu wote. Yaani hiyo upendo ndio imani kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
Amina. Iko sawa, imewekwa sawa. Maana sasa haitumiki kama kiunganishi. Ama ni kiunganishi. Hiyo na
Imetumika kama kielezi, yaani inafafanua, haiunganishi na inafafanua. Yaani anaposema hiyo mstari wa 6, nikasikia habari za upendo wako. Kwa hiyo hiyo na inaelezea alipenda kivipi. Kwa hiyo alipenda kwa imani ama kwa kumwamini Bwana Yesu na kwa kuwa na kwa anasema imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
So hiyo kitu si kwamba inaunganisha eti kwamba alisikia habari za upendo na akasikia habari za imani. So ndio kuunganisha, lakini naeleza alisikia habari za upendo ulio nao ama walio nao kwa watakatifu wote, ambacho ni chanzo cha imani. So anaelezea hii upendo ambao walio nao inatokana na nini? Na imani. Hiyo ni kielezi. Very good. Thank you. Basi haya, naona sasa hata tuna Mungu atujalie zaidi, tusipotoshwe sana, watoto wetu wasikue bongolala, maana wakati ule tulikuwa tunaambiwa eti masomo sijui nini. Unakuta kwa mfano kama hatuna mtu wa kutufafanulia kitu kama hicho, tutafikiria inaunganisha.
Nisome, maana naona ya Kiswahili ni kama kuna mahali imekanganyika kidogo. Ya Kizungu King James Version mstari wa 5 anasema, hearing of thy love and faith which thou hast toward the Lord Jesus and toward all saints. Kwa hiyo amesema love and faith. Kwa hiyo hiyo and tukiitumia kama kielelezi itasomeka hearing of thy love which is faith. Anasema which thou hast towards the Lord Jesus And towards all saints. Kwa hiyo amesema hiyo upendo ni imani, na hiyo upendo ako nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wengine wote.
Amina. Sasa iko hivyo sasa. Hiyo sasa anasema yani cha kifupi anamaanisha kwamba muamini yoyote ako na upendo na waamini wenzake. Ama nataka hiyo ndio, yani kifupi Paulo anathibitisha kwamba kwa hiyo tumesoma soma hizo verses, anathibitisha kwamba muamini yoyote yule, muamini yoyote ambaye ameamini katika kazi timilifu. Unajua ninapozungumza muamini, kila mtu hata wale ambao wako katika Torati wanaamini, wanasema wanatoa si pepo kwa jina la Yesu. Lakini at the same time wanaamini Mungu anaangamiza. Sasa sio wanatafuta wapi? Wanaamini Mungu ako na hasira na wao si. So muamini yoyote ambaye ameamini katika kazi timilifu ya ukombozi wa Kristo, huyo anafanya nini? Ana upendo na watakatifu wenzake. No matter what they will do to you. That's why ulikuwa unaona sasa ile siku ilikuwa na tatanishi. Ilikuwa na tatanishi kwamba tutapenda upendo huu. Tulipokuwa tunaangalia sifa za upendo wa Mungu. Unaposema kwamba uvumilia yote. Watu wakashindwa utavumiliaje? Kuna mengine si ya kuvumilia. Unasemaje? Kuna mengine si ya kuvumilia. Yes, kuna mengine si ya kuvumilia katika hisia. Maana mimi kwa mfano tuko sana hivi katika masuala ya kawaida imaanishi sikupendi. Haimaanishi sina upendo na wewe. Maana tunaweza pitana kwa mambo. That's why nimekwambia vile ambavyo unavyopenda bibi yako, huwezi kumpenda Mungu. Mungu anapenda tofauti ambayo tumepata. So katika imani wewe umekamilika ama unahesabiwa kwamba unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, ile ambayo ilirejea pale. Katika muamini yoyote ambaye ameamini kazi timilifu ya Kristo. As I summarize, and summarize na kitabu cha Yeremia, mtu afikanga huko 31 kuanzia 31 mpaka 34. So let me say this. Muamini yoyote, maybe tutaendelea kama utakuwa tukipata muda tena, tuendelee tuone tuchambue zaidi. Sasa nasema hivi, muamini yoyote ambaye ameamini katika kazi timilifu ya Kristo anampenda Mungu kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, hata kama hatoi. Hata kama hatoi, namsema muamini yoyote, muamini yoyote, every believer who believes in the perfection of the cross, the work of cross. Awe anatoa, awe hatoi, awe anakuja kanisani, awe hakuji, cha muhimu ni kwamba kile ambacho kinafanya apoteze, anapoteza elimu. Kwa mfano anapoteza elimu, lakini hajapoteza kumpenda Mungu. That's the thing. Muamini yoyote ambaye ameamini katika kazi timilifu ya msalaba ya Kristo, katika ukombozi wa mwanadamu, anampenda Mungu kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, kwa roho yake yote na kwa moyo wake wote. That is the thing. Hiyo ndivyo iko hivyo. Sasa usianze kuona mtu ati kwamba ati hata hakuna siku hata moja ameweza kuja kupanguza kanisa useme ampendi Mungu. Haingii hivyo. Yaani ya kwamba mtu ako pale kanisani hajawahi hata toa hata kitu kwa ajili ya huduma eti ampendi Mungu, haimaanishi hivyo. Kile ambacho anapoteza ni ile hajadhihirisha kwa wanadamu. Maana nyinyi ama sisi ndio tunaona hafanyi matokeo ya ule upendo. Lakini si kwa Mungu. Si kama tunapata. Sisi wenyewe ndio tunamweka katika mizani, tunaona kwamba licha ya kuwa anampenda Mungu hajadhihirisha yale matokeo ya upendo. Lakini ina maana hampendi Mungu. Si kama tunapata. Si kama tunaelewa. Tusome hiyo. Hiyo kama kuna mtu amefika 31, 31 mpaka 34. Nasemaje?
Yeremia 31:31 mpaka 34 nasema hivi, angalia siku zinakuja.
Hiyo anazungumza nini? Hiyo ni agano. Ni ahadi, sorry. Ni ahadi. Ni sawa? Hiyo ni ahadi anapeana. Anasemaje?
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano na nyumba ya Israeli,
Agano jipya, si agano tu. Nasemaje?
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Anasemaje? Na si kama lile alilofanya na mababa zao. Kwa mfano, lile lilikuwa lile pale la pale kitabu ulikuwa unaambiwa observe the Sabbath day. Yaani siku ya Sabato unaenda siku hakuna kutaja jina, sio hakuna kufanya, alafu unamheshimu, yaani unafanya. So, hiyo ndio tofauti. Anasema si kama lile. Si kama hiyo ni ahadi anapeana. So lile ambalo mababa walikuwa nalo wakati nyakati zile, ile ambalo anakuja kufanya jipya ni tofauti. Tofauti gani? Katika imani umekamilisha Sabato ndani yako. Maana anasema yeye ndio mwenye Sabato, mwana wa Adamu.
Anasema si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo wamelivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo
Unaona kwa nini walivunja? Maana hata licha ya kuambiwa mambo yote hawakuyafanya. Unajua hata walindao Mungu sio walipokuta hata huko Misri na nini na nini, si walifika mahali hata wakaanza kuabudu miungu. So hawalivunja. Anasema hata kama ingawa tu niliwaambia, lakini walivunja. Lakini lile ambalo naenda kufanya, lile ambalo naenda kufanya ni jipya kabisa, ni jipya. Something that has never happened. That's what I'm going to have with them. Hii ni ahadi ni nini? A promise. It's a promise and it's a new one. Totally different na lile ambalo lilikuwa pale. Anasemaje? Tuendelee. Najaribu tu, kuna hata Isaya amezungumza, lakini hatusoma Isaya ahadi ambayo alipenda. Wacha tusome hii kwa ajili ya muda.
anasema bali agano hili ndilo utakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao.
Unasikia sasa anasema bali agano ni agano gani? Gani ambayo anaenda kutenda, ambayo atatenda hiyo siku. Ambayo siku hizo zilifika kitambo na tuko nazo. Anasema agano hilo ndilo, hebu ndio hiyo maana ameelezea hiyo.
Anasema bali agano hili ndilo utakalofanya na nyumba ya Israeli.
Hili ndilo. Sasa anazungumza ni agano gani? Anapeana ni agano gani? Hili ndilo. Yaani ni kwa mfano anasema kalamu hii ili ndio nakupea. Sasa hata si haina maana kwamba anaenda kutafuta kalamu nyingine. Ama ni hii. Sasa anapeana ni agano aina gani?
Anasema bali agano hili ndilo utakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao
na katika mioyo yao nitaiandika.
nitaiandika. Anasema nitatia sheria. Hebu soma sasa nikusikiza vizuri tuone.
Nitatia sheria yangu ndani yao
Nitatia sheria yangu ndani yao
na katika mioyo yao nitaiandika,
na katika mioyo yao nitaiandika.
nami nitakuwa Mungu wao.
Sikiza, nitakuwa Mungu wao. Sasa sikiza. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Wewe sheria ya Mungu iko ndani yako? Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Na tumeona kwamba anasema amri zake ndizo hizi. Si tumeona amri. Hiyo ndio sheria. Sheria ya Mungu tumeiona kwamba tuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. That is the command. So anasema nitatia sheria yangu ndani ya mioyo yao na nitaiandika ndani yao na nitaiandika ndani ya mioyo yao. So muamini yoyote ambaye ameamini katika kazi timilifu, already ndani yake kumetiwa sheria na ndani ya moyo wake umeandikwa sheria za Mungu. So that's why tuko very confident ukisema kwamba wokovu ulio nao hauishi ndani wa milele na upotei, maana umeandikwa ndani yako. Yaani imenakiliwa permanent, it cannot lost. That's the thing. Tumesema Yesu. So hii ahadi imetimilika kwa imani. Sasa kwa imani amekwisha timilisha ile ahadi aliyonena Nabii Yeremia. Si kama tunapata ile ahadi Nabii Yeremia aliyonena. Sasa mtu akianza kukuhubiria kuambia nitatia, sasa ni kana kwamba anakuambia inakuja. Ishatendeka ndani ya waamini. Sema sheria ya Baba iko ndani yangu. Sema imeandikwa ndani ya moyo wangu. Sasa ni sheria ya Baba Iko ndani yako, ametia ndani yako na ashaandika ndani ya moyo wangu milele na milele. Si kwamba unaingojea. Umemalizia kama bado?
Namalizia anasema, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Amesema sasa hii kitu isikupe stress tena. Anasema nao hawatafundishana wao kwa wao. Maana nini? Kila hata mtoto nitakuwa nimetia sheria yangu. So isikupe stress ya kwamba inamaanishaje kwamba akisema hatutafundishana tunafanyaje saa hii? Maana I think kuna wakati ambao tulikuwa na hiyo changamoto. Tukaulizana kwa nini tunafanya hivi, na wanasema hatutafundishana mtu mjue Mungu. Sasa anaposema hivyo unafaa uelewe wewe ndani already hauhitaji hata kuelewa, maana yani sheria ya Baba imeshaandikwa ndani. Huyu mtoto mdogo huyu, kwa nini anasema hawatafundishana? Huyu mtoto mdogo akiamini, wakati ambapo atafika kiwango cha kuweza kuamini kazi timilifu ya Baba kupitia Injili, kupitia neno, sheria hiyo itakuwa imeandikwa. Haitakuwa atakuwa anaenda kutafuta wa kumwambia, maana atakuwa ameshaitia ndani yake, amekwisha iandika kwa imani. That's the thing. Hallelujah.
Anasema maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Sitaikumbuka tena. Sasa mtu akianza hiyo ndio imani, hiyo ndio imani sasa katika Kristo, katika kazi timilifu ya kwamba wewe umesamehewa dhambi zako na sitakumbukwa kabisa. Sasa ukianza kusema eti maana umepita mahali ukaanza kufikiria eti umekosana na Mungu sio nini, unakosea, maana yeye mwenyewe amepeana hiyo ahadi na hiyo ahadi imetimilika ndani yangu na wewe, ndani ya waamini wote ambao wameamini katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Maandiko ni, in fact maandiko ni matamu sana wakati ambapo yanafunuliwa kwa njia ambayo ni fasaha, kwa njia ambayo ni it's in appropriate way. In appropriate way. So I think taendelea na so kutoka leo sio ni maswali chungu nzima. Nitampenda, nitajuaje nampenda Mungu kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote? Malizia hapo. Naweza malizia hapo. Sasa